Kampuni ya Mombasa Cement yazidi kutia juhudi katika kuhakikisha kwamba usalama wa mwananchi wa kawaida unazingatiwa kipindi hiki cha wimbi la pili la ugonjwa wa COVID-19. Jambo hili limeonekana pale wanapogawa barakoa kwa wakazi wa Liwatoni baada ya ziara ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuzindua rasmi mradi wa ujenzi wa daraja la miguu mjini Mombasa. Akiongea na vyombo vya habari, mkurugenzi wa mipango Bwana Imtiaz Sayani asema kwamba mpango huu wa kugawa barakoa utazidi kuendeshwa ili kulinda usalama wa mwananchi wakati huu wa wimbi la pili la COVID-19.
Leo hii ya kufunguliwa bridge mpya ya hii Mtongwe, na tumeamua kupeana mask, free mask kwa wananchi ambapo ni 30,000 mask. Tunahakikisha kila mwananchi awe na mask akiwa anavuka. We distribute daily 20 to 30,000 daily mask to a different areas. Special team ambayo inahusika na hiyo, na tunahakikisha kila sehemu inafika hii mask na kila mwananchi mdogo awe anaweza kuvaa mask. Hakuna kitu muhimu, ni safety tu, hakuna siasa, hakuna chochote, lakini ni safety ya mwananchi tu awe amevaa barakoa.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Ima Juma.